Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Kumekuwa kuna maneno maneno mengi, kuna baadhi ya mafans pia wamekuwa wakilalamika kwamba stars wengi wa kibongo hawapendi kushauriwa. Kwa mfano Aunty Ezekiel amekuwa akishauriwa, sometimes amekuwa akicrash ule ushauri, sometimes akimind, akifoka kabisa, sitaki ushauri, mahusiano ni yangu. Pia vile vile hii kuna jambo ambalo nataka kuzungumzia, ndio maana imebidi nianzie hapo. Wema Sepetu alikumbwa na kashfa nzito ya ile issue yake ya kukiss, na by the way ikamfanya kufika mahakamani na alikuwa ameripotiwa afike juzi kati hapo, lakini hakufika kutokana na sababu ambazo yeye anadai kwamba alifika pale lakini hakuwa anajisikia vizuri, akaamua kuondoka. Lakini mahakama ikaona kama vile amedharau, ikabidi achukuliwe hatua ya kukamatwa akae rumande mpaka tarehe 24 mwezi wa huu wa 6 mwaka 2019. Sasa hapa tunakuja kwenye hii kudharau ushauri wa watu na pia vile vile kudharau sheria. Hii kwako imekaje au una wito gani juu ya watu?
Kwanza mimi nataka niwaambie watu maarufu katika maisha unapoishi, nchi yoyote, heshimu mihimili mitatu. Fanya umaarufu wako, fanya upumbavu, lakini when it come about mihimili mitatu. Ninaposema mihimili mitatu mnielewe: bunge, mahakama, serikali. Mihimili mitatu sio ya kuifanyia mzaha. Wasanii wengi, watu maarufu wengi hawajui nguvu ya hii mihimili mitatu: mahakama, bunge, serikali. Hivi ni vitu vya kuchungwa na kuviheshimu, vya kuchungwa na kuviheshimu. Ukifanya mzaha kwenye hii mihimili mitatu unapotea. Ukifanya mzaha kwenye mihimili mitatu unapotea. Kwa hiyo tufanye ujanja wetu, tujione sisi maarufu, tujione sisi tuna nguvu, na fans wengi wananipenda, kila mtu ananipenda, lakini hakikisha don't mess up kwenye hii mihimili mitatu. Ukiona ume mess up kwenye hii mihimili mitatu, haraka watafute watu wanaojua sheria wa kuelekeza cha kufanya. Mimi alhamdulillah namshukuru Mungu, kupita kwangu kwenye elimu niliwahi kuopti masomo ya sheria. By law nimesoma, administrative law nimesoma, mambo ya defamation, mambo madogo madogo nimesoma. Kwa hiyo kwenye sheria kuna vitu na upeo nao. Sehemu ambayo hutakiwi ku mess up na unatakiwa uheshimu wito wa polisi. Yaani ukiitwa kwenye wito wa polisi, ukiambiwa saa 4 fika pale saa 3:30. Mahakama akikwambia unatakiwa uje kesho, nenda pale ukaarie pale. Yaani kama una tumbo la kuhara, nenda pale mahakamani ndio ukahare. Unatakiwa ukahare mahakamani. Jaji aseme kweli wewe unahara, nenda hospitali. Lakini usijichukulie tu maarufu, oh mimi sinaumwa, atapata taarifa kwenye social media. Ndio kilichomkuta. Na watu, hakuna watu wa kuheshimu kama majaji. Jaji pengine angekuwa angeweza kumchukulia Wema kama kijana, lakini majaji wanataka heshima. Wewe unasema umefika mpaka hapa mahakamani, sawa? Umeshindwa vipi kuingia tukuone unaumwa? Kwani majaji sio binadamu? Ni binadamu, wana nyama, wana utu. Angekuruhusu nenda katibiwe, angeahirisha kesi. Lakini sasa kitendo hujaonekana, ile ni mbaya. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze, lazima tuwe na ukiona umemess up, lazima tutafute watu wenye uelewa wa sheria. Mimi najiuliza, mwanasheria alikuwa anasimamia kesi ya Wema alikuwa anafanya nini? Ndo au ndo hao wanasheria tunaokota ambao sio professional? Kwa sababu mwanasheria unatakiwa umwambie mwenzio, umweke wazi mteja wako masuala mazima ya sheria. Mwambie mteja wako, bwana, sheria ya hii kesi hautaki kumess up kwenye 1 2 3 4 5. Mimi simlaumu Wema, na mlaumu watu wanaomsimamia, management yake, na mlaumu wakili wake, kwa sababu wakili ndio wanasema anaichambua sheria, anajua sheria, anajua vifungu vya sheria. Ilibidi amweke wazi mteja wake, amwambie bwana, unachokifanya unakosea, utafungwa. Kama angemwambia sidhani kama Wema asingeenda mahakamani. Lakini pengine mwanasheria naye alikuwa anachukulia poa, hamwambii mwenzie. Ndio anasema unapopata tatizo ukaangukia kwenye hii mihimili mitatu, tutafute wanasheria ambao tunajua wana maslahi na wewe. Usimchukue mwanasheria ambaye hana maslahi na wewe. Chukua mwanasheria ambaye ana maslahi na wewe. Kwanza akuchambulie sheria ilivyo, akwambie sheria vitu gani unaweza ukamess up na ukapotea, sheria sehemu gani unaweza ukamess up ukawa fair. Kwa hiyo akishakuchambulia vile, kokote ulipo utakuwa safe. Lile jambo dakika mbili tu. Kama mwanasheria yake angekuwa amemchambulia Wema sheria, angemwambia chukua bodaboda haraka uje. Sidhani kama Wema angekataa kupanda bodaboda. Angepanda bodaboda, angekuwa pale, yangeisha.
Lakini mwanasheria ameshindwa kutumia njia mbadala, wakati mwanasheria kama alikuwa pale alishamuona reaction ya nani? Ya jaji. Angeona reaction ya angalia jaji, mteja wangu amekwama kwenye foleni, nimwambie ashuke, anachukua bodaboda anafika. Jaji ni binadamu, anajua foleni, angeweza kumwambia sawa, nasogeza mbele mpaka saa 6:30 au ameshafika, naendelea na kesi zingine. Lakini mwanasheria ameshindwa vipi kuplay part yake, kumwambia Wema alipo, kama upo hospitali, uko Muhimbili, upo wapi, panda bodaboda ufike hapa jaji akuone. Kwa nini ameshindwa kufanya hivyo? Tumemtia matatizoni Wema, na nisikufiche, siku 7 kwenye nondo ni kubwa mno. Siku 7. Huku tuko uraiani tunasema tu siku 7, siku 7. Siku 7 binadamu kwenye nyumba, kwenye nondo unaambiwa huna uhuru. Siku 7 ni nyingi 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 mno. Alafu tayari unashusha reputation ya Wema. Wema, she is a brand. Reputation yake inashuka. Wema brand yake inaanza kushake kwa sababu ya uzembe wa mtu ambaye anasimamia kazi zake, uzembe wa mtu ambaye wao wamemchukua afanye zile kazi zao.
Nilikuwa nakuja hapo. By the way, when it comes kwenye hii issue, Wema Sepetu na uongozi wake. By the way, uongozi unaonekana kama vile hauko vizuri kwake, na Hamisa Mobetto sasa hivi anafanya vizuri kwa sababu ferisha kiasi gani?
Unajua tatizo tunapokosea, viongozi huwa nao wanataka kuwa maarufu. Watu hapo ndio tunapokosea. Yaani mtu unakuwa na management, alafu ile management inataka kusafiria nyota yako kuwa maarufu. Kwa hiyo mimi napenda celebrity wa kike. Wage mfano wa Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto alikosea, aliona nyuma amefanya blunder, lakini aliomba second chance. Sasa hivi angalia Hamisa anafanya vizuri. Hamisa kila siku ana sign deal. Kila siku tunamuona na special appearance. Kila siku mnamuona anatoa nyimbo. Yaani anafanya vile vitu ambavyo vinamfanya hata corporate makampuni makubwa sasa hivi yanakaa na mdiscuss, kwa sababu binadamu tumeumbwa kupewa second chance. Hamisa amepewa second chance na ameplay well, ana prove, ka prove wrong kwa watu wote, ka prove wrong kwa corporate, ka prove wrong kwa watu ambao walikuwa wanamdhihaki, ame prove wrong kwa mimi nilikosea, binadamu aliumbiwa kukosea, lakini leo niangalie nilipo. Wewe umeshamuona sasa hivi Hamisa ana upumbavu? Mwisho na Hamisa anapost upumbavu. Anakwenda deal to deal. Alafu kitu kizuri management. Max Rioba anajua anachokifanya. Mimi I'm so proud with Max. Ila sasa Max nimuombe kitu kimoja. Max uje ni mtu ambaye anapenda kujitoa, kuwasaidia. Hebu awasaidie na hao wengine hawa. Kama watakuwa na moyo wa kusikiliza kama anavyo Hamisa anavyomsikiliza, awasaidie. Amemanage, amembrand vizuri Hamisa. Yaani Hamisa sio mtu sasa hivi akutane kiholela holela. Sisi watu wake karibu ndio tunaweza kukutana kiholela holela. Lakini Hamisa sio yule mtu akona kiholela kidogo tu. Kuna shughuli hapa, huyu hapa yupo. Kuna shughuli hapa. No. Yupo, unaona amesimama na Hamisa Mobetto stylish. Akitoka kama hayupo kwenye Mobetto stylish, yuko nyumbani. Kama hayuko nyumbani, yupo kwenye business meeting. Kama yupo kwenye business meeting, special appearance. Kama sio kwenye special appearance, Miss sijui nini, sijui Miss nini. Yaani unamuona kabisa, unaona kabisa huyu ana ratiba imejipanga. Imejipanga, imejipanga. Na unaona kabisa makampuni wanao invest pale wanaona kabisa this is value. Hapa kuna opportunity. Ndio binadamu anatakiwa vile. Kwa hiyo lazima tuchague management ambayo hawataki wao kuwa maarufu, ila wao wanataka kumfanya yule brand yao iwe juu, wao wataonekana. Wewe sasa nani anamjua Max Rioba? Ana followers sijui 14 wale sijui 5, lakini angalia jina lake lilivyokuwa kubwa kwa sababu ya nini? Ya mentor wake juu pale alomweka. Hauhitaji kutumia nguvu. Kwa hiyo tujifunze management tunazozichukua. Tujifunze management tunazozichukua zinaweza zikatusababishia kupotea au kurudi kundini.